Sio sana, yani taratibu tu.
Pole pole kidogo tu.
Ukikwepesha mkono inahama.
Diamond alazwa ala Krismasi hospitalini. Mashabiki wa msanii namba moja muda wote ukanda wa Afrika Mashariki katika kitengo cha muziki wa Bongo Fleva Diamond Platnumz wamejawa na wasiwasi baada ya msanii wao pendwa kuposti video kwenye instastory yake akiwa amelazwa hospitalini. Diamond aliposti kipande hicho cha video kwenye Instagram yake na alionekana kuwa katika kitanda cha hospitali akiwa ametundikwa drip ya maji huku akifuatisha kwa maandishi ya mashaka kuwa huu ndio msimu wa Krismasi mbaya sana katika maisha yake, kwani amelazimika kusalia katika kitanda cha hospitali katika sikukuu ya Krismas. Katika video hiyo, Diamond Platnumz alionekana mwenye maumivu makali huku akipata tabu sana kujipindua na kujisogeza. Kando ya kitanda cha hospitali alionekana mama mmoja anayeaminika kuwa ni Mama Dangote akiwa ameweka mikono yake kwa nyuma kwa wasiwasi mno akimtizama mwanae jinsi anavyojigaragaza kitandani kwa uchungu na maumivu. Video hiyo pia inaendelea wakionekana madaktari na wauguzi wakijitahidi kwa hali na mali kumwekea dripu za maji kwenye mkono wake. Taarifa za Diamond kulazwa zinakuja siku chache tu baada ya kuahirisha tamasha lake ambalo lilikuwa linatarajiwa kufanyika nchini Burundi siku hiyo ya Christmas, katika kile wajumbe wake walisema ni maandalizi mabaya. Mashabiki wake walifurika mitandaoni na kumtakia heri njema na nafuu ya haraka, huku wengine wakizusha kuwa huenda ni moja ya kiki zake za kila mara ambazo amezoea kutoka kwake. Msanii huyo siku moja nyuma kabla ya kulazwa alikuwa ameachia ngoma mpya inayokwenda kwa jina la Chitaki ambayo inazidi kutekenya mitandao ya kijamii kwa kasi ya moto wa jangwani. Nikusihi mtazamaji wa Global TV Online, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook tunatumia kama Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Sio sana, yani taratibu tu.
Pole pole kidogo tu.
Ukikwepesha mkono inahama. Ikihama tunaanza tena kuchoma sehemu nyingine.
Jeshi sema hiyo tu.
Masaka Nursery and Primary School, baada ya kufanya vizuri sana kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka huu, inatangaza nafasi za masomo kwa wavulana na wasichana kuanzia ngazi ya chekechea, darasa la kwanza na madarasa mengine kwa wanaohamia. Shule ni ya English Medium, na kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2022 shule imefaulisha kwa wastani wa daraja A bora. Pia shule imewahi kushika nafasi ya kwanza kati ya shule 71 kwenye kundi lake kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2021. Shule ilishika nafasi ya kwanza kimkoa Dar es Salaam kati ya shule 498 na nafasi ya 17 kitaifa kati ya shule 110,909. Shule ni ya kutwa na bweni kwa wanafunzi wa jinsia zote. Shule ipo Kipunguni B Ilala jijini Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 au kupitia tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz au kupitia simu nambari 0688 125 029 au 0713 322 737 na 0762 085 152.